Mimi nilikuwa na jambo hili sio la peke yangu, jambo hili la taifa. Nikisema la taifa kwa maana namuongelea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, mama, kama unavyomuona mama hapo, Mama Samia, hakuna mwingine mama. Na nikimuongelea mama kwa maana kwanza natoa shukrani kubwa sana kwa mama katika jinsi anavyotusapoti mabondia, kwa sababu pia ilikuwa katika mipira ya miguu ambayo Yanga Simba wakimfunga mwenzie anapewa milioni 5. Lakini leo mama ametuonyesha support kubwa sana kwa sisi mabondia katika mchezo wa boxing. Maana mchezo wa masumbu ulikuwa una zawadi zaidi ya promoter aliyoiandaa, ukipambana ndio utapata zawadi hiyo. Lakini sasa hivi zawadi imekuwa kubwa zaidi, kama hivi mimi nilivyotoka hapa Dar es Salaam kwenda kupigana Bukoba. Lakini Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Mama Samia, amesema haiwezekani wanangu waende wakapambane bila kuona chochote kutoka kwangu. Kwa hiyo tukapata baraka kubwa sana kupata zawadi ya mama. Walisema KNOCKOUT ya mama. Kweli mama ametutumia zawadi na zawadi zikatufikia Bukoba. Na baada ya kupata zawadi hiyo, sasa nilipotoka huko na mimi na zawadi yangu niliyokuwa nayo ya ubingwa wa PST, nikasema hapana, nikifika Dar es Salaam zaidi ya kutoa shukrani kwa bi mkubwa na kumfikishia ubingwa huu kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano azidi kutupigania zaidi na zaidi. Kama hivi sasa tunauaga mwaka, tunaaga mwaka na mama na tunafungua mwaka na mama. Kama tulivyosema, mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia mitano tena. Maana kumwambia mitano tena, maana ni kiongozi bora anayepambania taifa lake la Tanzania. Kwa hiyo kama hujajua, mimi naamini sasa ndio tumejua na kila mmoja asiyotambua ameelewa. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kupeleka shukrani kubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Anatupigania sana sisi watoto zake. Tumeona kwenye juhudi za wafanyikazi wa hospitalini, wa serikalini, wa aina mbalimbali, wanafunzi mashuleni. Na leo sasa mama amesema naelekea kwa wanangu mabondia. Bwana, katika mabondia wote waliokuwepo Tanzania. Bwana, mimi Mandonga Mtukazi kwa kweli nimetoa shukrani kubwa sana kwa juhudi alizofanya mama. Na nimemshukuru mama, Mungu ampe nguvu, amuongezee uhai ili miaka mitano tena aongoze bila shida aina yoyote. Kwa sababu pia katika taifa letu naamini tutafika mbali zaidi. Kama nilikuwa bondia wa kuonekana uchochoroni, sasa sio uchochoroni, ni bondia wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo naamini kwa juhudi zake mama anavyoupiga mwingi, bwana, kwa taifa la Tanzania amefanya mambo mengi sana. Tulikuwa tunaona kwa pembeni yetu kwamba mama ameleta SGR, mama leo amezalisha mandege, mama sio amefanya nini, lakini sisi tulikuwa bahati hatujaipata. Wanaopata labda waliobahatika kupata wacheza mpira wakawa wanapata milioni 5, mtu kafunga magoli mawili milioni 10. Leo ilikuwa inatuuma kiasi kikubwa sana. Tunakaa na machozi yanasikitika nafsi zetu. Nasema mama, mbona naangalia hao wengine, sisi hatuoni au sisi wanaye? Kumbe muda wetu ulikuwa bado. Sasa muda umefika. Yaani muda wa kwenda na Mama Samia umefika. Kwa hiyo nasema katika Watanzania wote jamani, jambo lolote ukiona halijakufikia wakati wako ni bado. Ila kwa sasa hivi wakati wa Mandonga Mtukazi umefika. Ni bondia pekee ambao atakuwa na sauti kubwa kuambia Watanzania wenzie kwa sababu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Bwana, tunaanza naye mwaka huu. Tukimaliza naye mwaka kuna mambo mengi yatakuja mazuri zidi ya haya tuliyoyaona. Kwa mimi nasema Karim Mandonga Mtukazi, bwana, sina mengi ya kusema zaidi ya kupeleka shukrani kubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Bwana, mitano tena kwa mama. Yaani mitano tena naiomba mimi Mandonga. Basi Watanzania wote naomba mnipokee na tuseme kwa pamoja wote mitano tena kwa mama. Kwa hiyo sina shukrani za kumlaumu mama na sina mabaya ya kumsemea mama. Nina shukrani kubwa za kumshukuru mama yangu. Wanasema mtoto bila mama huyo sio mtoto. Lakini mimi ndio nimekubali matunzo ya mtoto yanatoka kwa mama, matunzo ya mtoto yanapatikana kwa mama. Kwa hiyo baba atakuwa yeye ndio anapambana, anasema yule mwanangu mwanangu, lakini anaujua mtoto huyu wa nani ni mama. Kwa hiyo mimi naamini Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametusadikishia kwamba sisi ndio watoto zake na sisi tupambane na mama yetu, tumsapoti mama anapoanzia mpaka anapoendelea. Kwa hiyo shukrani kubwa sana kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nadhani kilinifikia riziki ya mkono wa mama, nilisema knockout ya mama ilinifikia nikiwa Kagera Bukoba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.